Labda nawapa hizi hiyo wachukue, nafikiri hawana Hawana sehemu yote yabidi wachukue.
Za ndani, eh? Za ndani kabisa.
Young Africans ndio timu ya kwanza Tanzania kuingia katika rekodi ya dunia kupata unbeaten kubwa kuliko timu yoyote. Unbeaten ndefu kuliko timu yoyote, unbeaten ndefu kuliko timu yoyote duniani ikiwa imeshika nafasi ya pili, nafasi ya 20.
Hii imetolewa lini?
Aima hizo za ndani hizo.
Yeah. Za ndani kabisa hizo.
Narudia tena, Young Africans ndio timu ya kwanza barani Afrika, lakini pia Tanzania kupata unbeaten ndefu kwa hiyo kutokea.
Na rekodi zake zikatambulika.
Yes, kuwahi kutokea. Ikiwa inashika kwa duniani inashika nafasi ya 20, nafasi ya kwanza ikienda kwa Porto. Kuna kwa AFC Porto hiyo Ureno ambao walitengeneza unbeaten yao ilikuwa ni msimu wa 2020 2022, wa Porto wakiwa wamecheza mechi ya kwanza mpaka mechi wamecheza mechi 58 hawajapoteza mchezo wote.
AFC Porto, Wareno. Mechi 58.
Hii chukua nakupa. Timu ya kwanza ambayo imepata unbeaten ndefu kuliko timu yoyote Kwanza ni timu kutokea Porto kule msimu wa 2020 2022 wakiwa wamecheza mechi 58 bila kupoteza mchezo wowote.
FC Porto.
Timu ya pili ikiwa ni AC Milani kutokea kule Italiano kule AC Milani ikiwa imecheza mechi 58 pia. Huu ni msimu wa mwaka 1991 kwa mwaka 1991 mpaka mwaka 1993. Uelewe hiyo. Kwa utapiga Hawajui kuna kufungwa AC Milan.
Watu hawajui kama kuna kufungwa.
Unbeaten ya nyingine ikiwa inaenda kwa Celtics. Hawa ni kutokea kule nchini Scotland nafikiri. Wakiwa msimu wa mwaka 2016 2017 wakiwa wamecheza mechi 56 bila kupoteza mchezo wote. Timu nyingine ni timu ya Bayern Munich.
Wajerumani.
Wajerumani hawa, Bavarian.
Bavarian.
Hawa ni msimu wa mwaka 2012 mpaka 2014 Bayern Munich ikiwa ndiyo timu ambayo ilipata unbeaten ndefu wakiwa wamecheza mechi 53 bila kupoteza mchezo wote. Lakini timu nyingine ni Arsenali.
Arsenal. Ah, washika mtutu wa London,
Washika mtutu wa London. Arsenal akiwa amecheza michezo nafikiri michezo 49 msimu wa mwaka 2003 2004.
Nadhani walibeba mpaka na ligi, eh.
Hii ndo bila kufungwa. Hii ndo walichukua, si ndo kwenye ligi hiyo?
Haijavunjwa ile
Hiyo haijavunjwa.
Nadhani hiyo ndio ilikuwa Unbeaten hapo ndio ilikuwa ya mwisho kuchukua ubingwa nadhani.
Unbeaten. Nafikiri yes, ni ya mwisho mpaka sasa hivi.
Hawajabeba tena tangia
Baadaye haja kuchukua Chelsea. Timu ya tatu, timu inayofuata nafikiri ni Juventus wakiwa wamecheza mechi ya 49, Bibi Kizeva Torino wakiwa mechi ya 50 49 wakiwa ni msimu wa mwaka 2011 2012 walifanya hivyo.
Bibi
Lakini timu nyingine ni Liverpool. Majogoo wa London hawa wakiwa wamecheza mechi 44 katika msimu wa 2019 2020 bila kupoteza mchezo wote, mechi 44 Liverpool wakiwa wamecheza. Lakini timu nyingine ni AFC Barcelona. Hawa mabingwa kule majanti wa Spain kule.
Wazee wa kandanda safi.
Sawa, wameweka rekodi hiyo ni 2017 na 2018 wakiwa wamecheza mechi 43 bila kupoteza mchezo wowote. Wana hawajui kufungwa mechi 43. Yes. Lakini timu nyingine ni timu ya Real Madrid, majanti wa Ulaya, mimi nawaita hivyo, mabingwa wa Ulaya. Wao katika msimu wa mwaka 2016 2017 wakiwa wao ni mabingwa, wamecheza ligi bila kupoteza mchezo wote wakiwa wamecheza mechi 42. Timu ya nyingine ni Chelsea. The Blues.
The Blues.
Msimu wa 2014 2015 baada ya kuchukua Arsenal akafuata The Blues akiwa amechukua msimu wa 2004 mpaka 2005.
Chama la wana.
Huku Arsenal, tuwakumbusha, Arsenal wakiwa wamechukua msimu wa 2003 2004. Baada ya pale akachukua. Hii ilikuwa ni chini ya kocha Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Kwa mara ya kwanza anawapa Chelsea ubingwa. Kwa mara ya kwanza anawapa Chelsea ubingwa.
Nakumbuka Chelsea ilifunga magoli 8 tu katika msimu wa 2005.
Yes. Timu ya mwisho kutokea Tanzania ni Young Africans.
Young Africans, wananchi.
Young Africans wananchi wakiwa wamecheza mechi 39 mpaka sasa hivi tisa akiwa hawajapoteza mchezo wote.
39.
Huu ni msimu.
Na mchezo ambao unafuata, wanaendeleza
Wanaendeleza rekodi yao kumbe.
Rekodi yao.
rekodi yao. Kwa hiyo kwamba mchezo unaofuata akicheza na Azam FC akapata tena ushindi, anafikia rekodi ya Chelsea.
Yes. Anafikia rekodi ya Chelsea. Akimfunga Azam. Anafikia rekodi ya Chelsea.
Akimfunga Azam. Akimfunga Azam au akidraw.
Draw na Azam.
Akitoka sare.
Oh, ehe.
Anafikia rekodi ya Chelsea. Kwa hiyo
Hii ni rekodi.
Kwamba anakuwa ni michezo 40 bila kupoteza.
yes, michezo 40 bila kupoteza mchezo wote. Ni msimu wa 2021 2022. Hii ni rekodi ambayo imerekodi dunia
Hizi ni rekodi za kidunia. Young Africans mpaka sasa hivi anashika nafasi
ya nafasi ya 9.
ya 9
Michezo 39
Mchezo
bila kupoteza.
hajapoteza. Ambapo kama kwanza Yanga
hizi ni unbeaten 9 duniani.
unbeaten hiyo.
9.
Ni ya 9 Yanga.
Unbeaten 9 duniani.
Amechukua nafasi ya Azam, ambapo Azam alikuwa unbeaten kwa michezo 38.
Yes. Nane bila kupoteza.
Kipindi ambacho amepanda.
Wanakuwa mabingwa.
2000 na wanakuta hiyo wamepanda ile wanakuwa mabingwa.
Mabingwa 2010 2013.
2012, 2013, 2014. Umeona?
Wanakuwa mabingwa.
Azam yeye alikuwa pia unbeaten.
Wanachukua ubingwa kwa Simba pale.
Umeona, anakuwa unbeaten michezo 38, ambapo mechi ya juzi anacheza na Coastal Union, Yanga amevunja rekodi ile.
Yes.
Walikuwa the same. Walikuwa na 38 kwa 38.
Walikuwa sawa kwa 38.
Yanga anashinda na Coastal Union, anamzidi unbeaten moja, anakuwa na 39, Azam anabaki na 38.
Azam
Kwa hiyo hapa kumbe ilikuwa ni nafasi ya nani?
ya Azam.
Nafasi ya Azam.
Ya Azam.
Sawa.
Umeona ya.
Na cha kuongezea tu, Young Africans bado rekodi yake haijavunjwa. Ina maana inaendelea,
Yes.
Inaendelea. Kwa hiyo kama mchezo wa Azam akipoteza inakuwa ni hapo.
tutegemee.
Amemaliza ile unbeaten yake.
Kwa hiyo wanayanga, wananchi, tambeni, vimbeni.
Wananchi.
Ukitaja ligi bora duniani, Tanzania ikiwemo, na mwakilishi wake ni Young Africans kupata unbeaten 39.
Ikiwemo ana unbeaten 39
Bado zinaendelea.
na bado inaendelea
Yes, na bado zinaendelea mpaka sasa hivi tunazungumza unbeaten 39, na Mungu akijalia kama atamfunga Azam au kutoa sare, atakuwa amefikisha unbeaten 40 akiwa yuko sawa na Chelsea.
na Chelsea.
Kama Chelsea angeshinda juzi, sema Chelsea la zamani.
Kwa hapo anakuwa
Ile ishavunjwa ile.
Hata angeshinda juzi.
ile ilikuwa ni zamani. Kwa hiyo hii Yanga anaendeleza na pia anaangalia ni namna gani pia akimzidi Chelsea anaanza kumtafuta Real Madrid.
Kwa hiyo anaanza kumtafuta michezo inayofuata Real Madrid, Barcelona, kwa sababu hata Liverpool, kwa sababu atakuwa akimfunga Azam atakuwa amefikisha unbeaten 40,
Kwa hiyo michezo inayofuata Real Madrid, Barcelona na wenyewe. 40.
40.
akiwa Liverpool ana unbeaten 48, 44.
Ana unbeaten 44.
Kwa hiyo Liverpool ni msimu ambao umeshapita. Hata akishinda kesho kutwa, kwa sababu sikafungwa na Manchester, hata akishinda hizo zishasimama, zimesimama vile vile.
Zishasimama hizo.
Kwa hapo anataka kutengeneza rekodi yake.
Yanga lakini bado msimu unaendelea.
Unaendelea
Huenda akafanya kama alivyofanya, nafikiri Bayern Munich alifanya misimu mitatu kuanzia 2012 mpaka 2014 bila kupoteza.
bila kufunga.
Kwa hiyo Yanga anaweza akafikia rekodi hiyo. Ushanielewa? Wenzake wote na AC Milan pia alifanya rekodi hiyo kuanzia 91 mpaka 93 bila kupoteza mchezo wote.
Bila kupoteza.
Kwa hiyo hizo ni timu ambazo zimetengeneza rekodi za muda mrefu kuto kupoteza mchezo wote. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kuheshimiwa, kuipata unbeaten sio jambo rahisi.
Na akipambana kwa
Sawa.